Hey!
Naam, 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 naam,
Wananchi. Hey!
Jana mlishuhudia mechi jana.
naam, naam.
Tumeshuhudia sana.
Tuliangalia kwa macho mawili.
Macho mawili.
Macho mawili.
Kipi ambacho mlikiona Yanga walikifanya cha tofauti?
Sio cha tofauti, ni cha siku zote. Yanga tunapiga pasi, tunamiliki mpira na tunafunga magoli. Ndio kilichofanyika jana.
Yanga mnapiga pasi
Na kumiliki mpira
ndicho ambacho kilifanyika jana.
Na kufunga magoli usisahau.
Eh bana, jana mliingia mchezoni lakini nyimbo zilikuwa zinaimbwa nyingi bana. Faisal, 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 Faisal. Baadaye kama baada ya game hivi watu wakaanza no Faisal no problem. Ni baada ya kufunga au ni kipi hasa?
Yani ilionekana pengo lake halijaonekana, ndio maana no problem. Kama pengo lingeonekana tungesema yes problem. Ila pengo halijaonekana basi no problem, anaweza kwenda.
Mnamruhusu.
Kiroho safi.
Kiroho safi.
Eh?
Kiroho safi aondoke.
Kwa nini imekuwa rahisi kumruhusu Faisal?
Yanga na kikosi kipana bana.
Kipi hicho kipana ambacho?
Kwani si unaona Aziz Ki alichokifanya jana?
Sasa kama ni kipana, mbona huyu Faisal amezua sana?
Ni kipenzi cha mashabiki, ndio maana lazima utaumia.
Yani Faisal
Tuliona hata kwa Miquissone Simba
waliumia.
Waliumia. Lakini sisi tutaumia, lakini waliobaki wapo. Mwamba ulimuona jana yale mashuti yale
kutoka
Ouagadougou.
Sasa unasikia, yani kwa kifupi ni kwamba Faisal ni mchezaji mzuri ila sio mchezaji muhimu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo uzuri wake anao, ila sio kwamba kukosekana kwetu tutapoteza.
Unataka kusema kwamba Faisal hakuwa na umuhimu katika klabu ya Yanga?
Alikuwa ni mchezaji mzuri, alikuwa anatimiza majukumu yake yanayotakikana kwenye timu, ila umuhimu ni kocha alivyopangilia wachezaji wake. Bila Faisal anaweza akamvalisha mwingine majukumu aliyokuwa anayatimiza Faisal na yeye akayatimiza yale yale.
Kiongozi, wewe unakubaliana na anachosema?
Nakubaliana na huyu 100%.
Kwa nini?
Kwa sababu Yanga ni kubwa kuliko Faisal.
Yanga ni kubwa
kuliko Faisal.
Faisal amekuta Yanga.
Lakini Faisal alikuwa ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanaisaidia timu sana kupata matokeo. Leo kwa nini mseme kwamba hakuwa na umuhimu ila alikuwa ni mchezaji mzuri?
Ni kwa sababu Yanga ina kikosi kipana. Kwa sasa hivi ameondoka Faisal lakini pengo halionekani. Ndio maana tunasema alikuwa muhimu lakini sio tegemezi.
Lakini sio muhimu.
Hauoni kama ni mapema sana kusema kwamba pengo lake halionekani?
Sio mapema.
Sio mapema bana.
Faisal tukatolewa klabu bingwa. Tulikuwa na Faisal tukatolewa klabu bingwa. Tumekuwa na Faisal tume draw mechi ya kwanza hapa. Katoka aenda kule katuachia nafasi Aziz Ki kaja kuamua mechi. Kwa hiyo inawezekana vyovyote. Tukiwa na Faisal tumefungwa EF. Kwa nini kama alikuwa muhimu asiamue mechi ya EF?
Alafu kingine nasikia wanalaumu sana, wanasema kwamba makipa ni wabovu kwa sababu kila kipiga kipa anatema. Kweli hii ligi makipa wote ni wabovu?
Mimi nikuulize wewe.
Hata Tanzania One ni mbovu.
Waulize.
Stephane Aziz Ki moja jumlisha moja akajaza mbili, Aziz Ki akamwambia no ni tatu, moja kwenda nao kichwani. Ile ndio Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou, alikuwa anamlegezea tu kijana kwa kuwa uko nyumbani ni tatu. Moja unaenda nayo kichwani.
Leo KMC anatumia uwanja wa CCM Kirumba kama uwanja wake wa nyumbani. Anakaribisha Simba Sports Club.
Yaani KMC alichokosea ni kujileta hapa. Hapa ata draw, ila angembakiza kule kule dange mtoboa, kwa sababu hapa hawa jamaa si ikifika jioni wanafukuza watu, kuna ya kwao wanaofanya kama waliofanya South Africa au waliomtuma Gadi alikufanya, ndio michezo yao wanayotangulia nayo hapa. Sasa KMC kama hajalinda vizuri anaweza akaumia.
Mbona Dar es Salaam kule alilazimisha sare ya bao 2-2? KMC huyu
Nani alilazimisha kati ya wawili? Simba au KMC?
Tangulia KMC akafuata Simba.
Alitangulia KMC. Lakini kati ya wawili nani mbabe mbana anastahili kumdunda mwenzake kati ya wawili wale?
Kwa quality ya wachezaji, kwa quality ya vikosi, Unaweza kumpa nafasi nani wewe?
ndio. Simba ndo, yani kila kitu anacho. Yani mzani umelalia kwake. Kwa hiyo aliyelazimisha sare ni Simba. Yeye ndiye anatakiwa aoneshe kwamba mimi ni mkubwa na timu nzuri na wachezaji wazuri na wachezaji wenye skills za kila aina kuliko KMC. KMC wachezaji unahesabu. Unaweza ukatoa yule kiungo wao wakati yule Manywele, Majogoro, ukatoa na mwingine yule Mlundi yule kidogo ndio unaona wanaiamshamsha timu. Simba sasa ukitaja ni karibia 10 wote unawapata.
Lakini bado anapata draw, kweli unaona inafaa?
Bana, umeitaja Simba nimekumbuka bana. Saido Ntibazonkiza alikuwa kwenu, baadaye kaenda Geita. Ehe, shughuli imerudi Msimbazi. Nyie mmeonaje?
Kawaida.
Kawaida sana.
Kawaida.
Kawaida.
Wamenunua mzee.
Walishazoea sisi tukiwatapikia
Wamenunua mzee yule.
Wamenunua babu.
Lakini ulikiona alicho Geita Gold?
Amefanya nini? Yuko nafasi ya ngapi?
Kwenye magoli
Yuko nafasi ya ngapi Geita?
Assist 6 mabao 4.
Assist iko nafasi ya ngapi? Geita.
Tunaongelea quality ya Saido Ntibazonkiza.
Saido Ntibazonkiza kwa quality yake. Yeye hapaswi kucheza Simba.
Alipaswa kuchezea timu gani?
Inabidi achezee timu ndogo ndogo hizi Geita, Singida, hizi timu ndogo ndogo sio Simba.
Ndio zinazomhusu.
Ndio zinazomhusu.
Kwa hiyo kule anaenda kukalia benchi.
Sio sehemu yake sahihi ya yeye kuonyesha.
Hamna. Uchumi umeyumba ndio maana amemchukua yule. Uchumi umeyumba, bosi hayupo, kashachimba.
Wewe yupo.
Yuko wapi? Wewe bosi.
Sasa hizo hela za kusajili wametoa wapi sasa?
Wamemsajili nani? Wamemsajili nani?
Saido yule kaja kwa sababu amemisi da. Kamisi da alikuwa amezoea starehe za da, alivyoletwa huku Geita, vumbi tupu kabisa.
Hayo unaosema kweli?
Kwani uongo? Saido angekuwa mchezaji mzuri angegombaniwa na timu nyingine.
Sasa kama alikuwa anaishi
Si ndio huyo kachukuliwa na Simba?
Kabla, kwa nini alivyotoka kabla ya kwenda Geita wasingemchukua kama angekuwa ni mzuri? Kupungukiwa mtee, sawa. Saido na yeye kamisi kurudi da kwa sababu unajua ile jiji la maraha. Sasa kaona huko Geita hamna kila kitu, vumbi nyingi, ukame, kaona bora nirudi zangu da tu. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi Geita wanaibomoa kwa kifupi. Si unalijua hilo?
Wanaibomoa vipi?
Hao hao Simba wanakafuata kale katoto kale kengine kale ka namba 6 kao wale. Uko wapi? Uko wapi wewe brother? Uliza sasa hivi Simba imebaki kwapu kwapu.
Anakuja Simba?
Wanamtaka Simba. Na wako tayari wanaenda kumtoa yule.
Hizi nyewe mnazitolea wapi ambazo
hizo za ndani hizo za ndani chukua hizo. Tumekupa. Hizi tumekupa hizi tumekupa. Tumekupa, unajua wewe si unakaa kule da. Sisi tupo kanda ya Ziwa, sasa tunakupa zilizopo huko kanda ya Ziwa. Nenda nazo. Karibu sana.
Njoo hapa.
Cha mimi kwamba Nation
anaenda huko.
Anaenda pale.
Na asipoenda niwafuate pia.
Tufuate.
Niwaulize kwa nini hajaenda.
Tuulize.
Tutakupa sababu kwa nini hajaenda.
Wewe unafikiri sababu itakuwa nini kama
Na lazima aende tu.
Sababu Simtee, inawezekana wakashindwa.
kama hatoenda, sababu unafikiri itakuwa nini?
Yawezekana wakashindwa kwa sababu unajua sasa hivi
Wakina Okla, wakina Okwa.
Wako wapi? Huyo mwingine sinasikia wanamfukuza.
Wanamfukuza nani?
Huyo mwenye marasta mliyemtoa Nigeria huko. Huyo Mnigeria.
Na
Sawa, anaweza kuwepo lakini lengo la kumfyeka kumkata kichwa ameshalipanga. Yaani wanataka wamfyekele mbali muda simu.
Sisi
Wameshali
Simba kama wanavyofyeka. Si unaona mchezo wao wanajifanya wazee wa kimya kimya, wanafyeka fyeka na fyekana tu. Wameenda sijui yule amtaki Mo sijui nini. Sasa Mo kawaambia huyo mbona mmeleta mbovu ni dili, kabidi wakuze. Sasa yule bwana saa yoyote ile utasikia Mnigeria karudi kwao.
Kwa leo mnaamini kabisa Simba anaondoka na alama tatu, si ndio?
Moja. Akijitahidi anaondoka na moja.
Wewe hata hiyo alama moja itoe wapi? Hatoki.
Hata moja hapa.
Hatoki. Simba hatoki hapa, CCM hatoki. Niko hapa.
Si ndio hapa hapa Geita alikunywa tano au?
Geita gari mchongo. Kama walimnywa tano Geita, sawa? Geita huyo huyo kaenda kudraw na Kagera. Simba wenyewe walishindwa nini kumlamba Geita mbili? Nani Kagera mbili. Yaani unajua bro, kwa kifupi sawa? Wenyewe ni wazee wa michongo. Sawa? Michongo inatembea mapema. Sijui umeelewa. Kama ukiangalia unaona kipa anaenda kujificha katikati ya mabeki, inapigwa shuti ndio anajifanya anakimbia anajigeuza forward yeye. Yaani wewe baada ya kukaa kwenye goli unaangalia wakushambulia, wewe unakuja kujificha migongoni mwa mabeki, inapigwa shuti eti ndio unachomoka huyo huyo huyo. Au Simba wao ndio michezo yao. Kama unakumbuka hapa si umemfukuzisha kipa wa aliyekuwa kipa wa mbao. Sasa hivi si mwalimu pale Butimba.
Anafundisha.
Yule anaenda kudaka kichwa baada ya mpira. Kama unakumbuka dakika 82 mbao ana hizi.
Mbele.
Simba ana kila kitu. Dakika 82 zote zikarudi na ikaingia. Kipa anamwekea kichuya, weka baba. Tumeshamaliza, alivyoonyeshwa tayari hizo mbili. Anambia basi nimemaliza. Kwa hiyo ndio michezo yao. Walivyoenda Kagera wakashindwa. Basi akawa kuwa
Bana, neno lenu kwa mashabiki wa Simba ambao pamoja na KMC.
Simba wajipe moyo.
Wanayo, kwani moyo hawana?
Yaani
Wa Simba wajiandae kulia leo. Leo watalia.
Wajipe moyo.
Leo watalia.
Leo siku ya zawadi.
Njoo. Mwana Simba huyu hapa.
Mwana Simba huyu hapa. Aseme yeye mwenyewe.
Aseme kwa niaba.
Mimi ninachojua leo KMC na mnywa 3-0.
Kweli.
3-0.
Kweli.
Huo ndio
3 mtungi. Huo ndio ukweli.
Kwa hizi zote alizonena hapo Rojo.
Hizo ni propaganda hilo. Hayo ni maneno ya wananchi.
Bana, kipi ambacho kinakufanya ujiamini na kusema kwamba leo?
Sasa huko nina Sako, nina Okra, nina Chama, Moses Phiri, Moses Phiri sorry, majeruhi huyu. Na Boko. Hapo lazima 3-0 itokee. Tatu mtungi.
3 mtungi.
3 mtungi.
Nani ambaye unaona anaanza kuzifungua nyavu za KMC?
Za KMC. Boko. Papa Boko. Kama kawaida. Na hapa Kirumba waga mtu achomokagi.
Boli tembee.
Lazima boli itembee.
Bana, tukutane baada ya dakika 90.
Haina shida.